Oya, sikia, hamna kuimba ngonjera, yani hapa hamna kuimba taarabu.
Mpaka unasema
Bonge tembea. Bonge tembea, nitamaliza kama chizi, bonge tembea.
Angalia, shika. Unajua watu kama hapa sasa tunaishi nao.
Kwanza huyu ana hata hela huyu.
Wewe una nini hapo ulipo?
Hapana, mimi nipo tu na mavazi yangu najisikiliza na mwezi wa Ramadhani na
Sharifa atakutia nuksi tembea.
Ona, tena mtu babu. Sepa. Sepa babu. Sepa. Hapo siku nyingine mitaa hapa uone kama kituo cha polisi. Kuba babako.
Kwanza pashakuwa jau mwanangu.
Oya.
Chukua vitu tuondoke.
Jau kisenge mwanangu. Unazingua.
Ole wako ufuate tabia za dada yako,
Hapana baba, siwezi kufanya hivyo.
itapendeza. Ala. Sasa nasemaje? Naenda msikitini, nikirudi nitajua nini cha kufanya kuhusu mtoto.
Sawa mume wangu, baadaye. Jamani, nimechoka.
Sasa mama, unasema kwamba eti umfukuze. Sasa baada kwamba ni tufanye jitihada kwamba za kumrekebisha, atoke sehemu fulani aingie sehemu fulani, baada nyie ndio wazazi wake.
Tatizo asikii.
Mnamtupa, unaambia mtoto akiumia mkono usiukate, unauosha. Sasa
Nimechoka na tabia zake mwanangu, nimechoka, nimechoka. Asikii yule mtoto. Kila siku anaelekezwa hapo na baba yake.
watoto wote hawasikii mama.
Kashatudhalilisha mbele za watu. Tutafanyaje sasa?
Hakuna Mungu, yani hakuna mtoto ambaye anazaliwa na anajua kila kitu anakisikia. Ni kwamba ni nyie juhudi zenu wazazi kumuelimisha kwamba mpaka hadi abadilike. Mnavyosema kwamba mnamfukuza, mkimfukuza anaenda kuisha jalalani. Ndio Mungu alivyosema kwamba nyie mkiwatoa kwamba asiposhindikana mwafukuze.
Ale beki.
Si
Nimechoka yani.
Sasa baby, mi na shida.
Nini tena mamtu?
Na shida 10,000.
Sasa 10,000 hela mama. 10,000 sio kitu kwangu. Wewe mwenyewe mimi unajua jinsi gani ninavyokupenda, ninavyokuzingatia. 10,000 nini? Mimi nakupa. Sema nini? Mambo ya zesheni ndo sitaki. Sio mimi nakuhudumia afu kuna mbwa anakaa na kula kula kijinga jinga, nitakuja kumpiga mtu kisichana niwa ashinde kutoa haja. Wewe mwenyewe unanielewa vizuri tu. Nikishapiga vitu vyangu na kuaga sielewi, afu yani nakuzingatia mtu aje kula kiasala asala. Oya simaindishi.
Basi sawa, nipe basi na hiyo hela, mbona unaongea sana?
Sema sikilizia. Tendia hii hapa.
Sulete na hii. Basi na wewe naye.
Yaani unajua jinsi gani unavyojua kunichanganya, unanichanganya, unanichanganya mimi mtoto watu sielewi, unanichanganya. Sema nini? Twenzetu basi.
Tena.
We, usinicheketulie. We vipi wewe? Tena nini sasa? Wewe unajua mimi kila nikikuona nataka tena. We twenzetu kama vipi hapo kila mtu?
Basi jioni.
Ah, wewe usiniletee habari za Zuchu. Wewe vipi wewe jioni tena nini? Tuondoke.
Jua kali lote hili leo shoka.
Twende mbele.
Pacha Mahmud.
Niaje Jamal?
Kama kama vipi?
Kama kaa.
Naona umestay.
Hapo nje hapo si unajua hapo nje ndani naona joto joto hapo.
Vipi?
Kama kawaida.
Ile ile.
Fresh.
Vipi lakini?
Kama kawaida mwanangu.
Mambo vipi?
Mwanangu yacha. Sielewi mwanangu hapa nilipo sielewi ni wadu kinoma yani hapa nilipo sielewi.
Hapo uliposema kwenye ugwadu. Juzi si ndo nampigia demu wangu Mariam. Analetea habari zake eti nimefunga. Mwezi huu hutaki kufanya hivi. Oa, kanilostisha. Yaani hapa sielewi hata hivyo vitu mimi napunguzia wapi.
Kaza. Kaza.
Na mimi kazi wafanya.
Mimi nimekaza hapa.
Ukutatu wa kiume, alafu unavyoniambia tukaze mwanangu, acha sasa.
Kaza. Oh.
Oa, angalia pieces. Afu kwa wawili.
Oya.
Besti.
Binuru, hivi ushakaa kuzungumza naye Shemeji yako siku mbili hizi.
Hapana, toka ameondoka jana sijabahatika kuona naye kabisa.
Yaani kwa kweli tunapaswa tuwe naye macho sana. Kwa sababu dunia sasa kwa kweli imebadilika sana.
Ni kweli mume wangu unachozungumza, sababu
Ile hali iliyotokea hapa jana sijaipenda. Inafikia tu humu ndani sasa tuwezi kuweka vitu ndani. Kama hivi, umekuja na pesa umeweka pale mezani akaipitia ameondoka nayo. Na 100% ni yeye atakuwa amechukua hii pesa, hakuna mtu mwingine.
ndio, kwa sababu toka jana hajarudi hapa nyumbani, maana yake ndo ameenda kuitumia hiyo hela.
Hajarudi, si ndio?
Ndio.
Alafu kija kuangalia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, anafanya matukio kama haya.
Ndo mdogo wako tena, mimi nadhani atanisikiliza, inabidi wewe ndo uzungumze naye.
Kaka. Kamwame.
Naam. Nipo huko na shemeji yako.
Oa, wanakuja, kaa chini. Kaa chini. Ngoja.
Oa, ongea nao vizuri.
Ndio mambo yanaisha.
Mambo zenu?
Poa, mzima.
Mzima, mko poa?
Safi, mambo.
Poa.
Mzima eh? Best. Mimi naitwa Mahamud. Mwenzangu anaitwa
Eti.
Wow.
Naitwa Jamal.
Naitwa Mahamud.
Naitwa Sara.
Wow. Mbona umenuna Best? Hmm?
Amna, tunawasikiliza mmetuitia nini?
Okay, Feti. Samahani na shida nawe, samahani nakuomba.
Sara, unaweza kuja?
Tuongee mara moja. Sawa? Wow. Wow, Feti. Mzuri kama jina lako. Mtoto macho hayo. Na kwa kipindi chako. Ah, unanichanganya.
Nakusikiliza shida yako.
Ah, nimekuita hapa.
Sara. Sasa mtoto mzuri kama wewe unatembeaje juani? Eh? Mtoto kama malaika. Eh? Mdomo unao, macho una mvuto, yaani una kila sababu ya kumvutia mwanaume. Unatembeaje juani? Hmm?
Si jamani, mimi si nimeumbwa ni mwanadamu, lazima jua linipige tu.
Sikiliza.
Wewe tujitahidi kidogo kuzungumza naye kwa sababu sasa hii hali inaenda kwa kweli.
Salamu alaikum shemeji.
Waalaikum salaam shemeji.
Salamu alaikum kaka.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Salama, ni wewe.
Da, nipo jisomee somee tu hapa. Sasa unajua tena muda wa alasiri.
Ah, sawa, naona patapata neno kidogo.
Karibu shehe. Sasa Bwana Nuru, mimi nitaka nikuulize hapa. Nilikuwa naongea na shemeji yako kuhusu swala la ndugu yako. Kako sasa hivi mambo anayofanya kwa kweli hayapendezi. Sasa tunashindwa kuweka hata vitu hapa ndani sasa. Kuweka kitu anaondoka nacho. Kama hivi shemeji yako ameweka hela pale, amechukua ameondoka. Na inasemekana hajarudi tokea ile jana.
Hajarudi? Kiukweli anaharibikiwa sana. Yaani anaharibikiwa kwa sababu gani? Matendo yake sio matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Yaani yeye hamjui Mwenyezi Mungu kakaangu yule. Yeye sigara sigara na yeye, pombe pombe na yeye. Yaani ajue hata mambo ya kuswali. Anaharibikiwa sana. Na tusipokuwa naye makini atapotea.
Kwani ulionana naye tena hizi siku mbili hapa?
Kiukweli hapana, sikumbe sana, maana ni yule ni mtu ambaye atulii.
Na alivyo hana hata uoga.
Sasa mimi naona tusichoke, tujaribu kuongea naye kwa umakini zaidi, kwa ukaribu zaidi, ili amrudie Mola wake.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo tujitahidi tusije tunachoka, kwa sababu ni ndugu yetu.
Sawa sawa. Na wewe kama kaka yetu inabidi ufanye mchakato abadilike ile tabia yake. Basi hivyo akiendelea na tabia ile itakuja kumkuta kitu kibaya sana.
Ni kweli.
Maana amekengeuka kiukweli, amjui Mungu. Yeye ni shetani, shetani, shetani na yeye kamuandama. Kweli kabadilika sana.
Na alivyo hana hata mshipa wa uoga yani.
Na ndio maana nilikuwa naongea na mke wangu hapa, nikasema kwamba sasa yule tunapaswa tuwe naye macho sana, Tusichoke kumuelekeza.
Ndio.
Unajua mtu anapopotoka kama vile mbaya sana kumwacha tu anaangamia, hapana. Tunabidi tukae naye chini, jitahidi kumpigia kelele ili aweze kumrudia Mola wake. Tuzungumze naye hasa wewe.
Ndio.
Yule ndugu yako, kaa naye, zungumza naye kwa kina zaidi.
Mimi nikipata nafasi nitakaa naye chini nitazungumza naye. Sababu mtu mwenyewe nikitaka kuzungumza naye unakuta uko busy na mambo yake.
Huyo. Sharifu.
Oh, inakuwaje familia? Oya, mwamu hii hapa. Oya tu watano mbona hivyo kama nani?
Sharifu, hebu tusikilizane basi kwanza.
Oya, inakuwaje dogo? Nafanya kazi mimi.
Nisikilize bwana mdogo kwanza. Tulia hapo hapo.
Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana.
Asante.
Mbona ile mambo mengine tukaongelea ndani? Au unasemaje mwenzangu?
Haina shida.
Basi tuingie ndani hapo yenyewe. Ah, leo lazima nitapata vitu vyangu ama vipi?
Nadhani ushaelewa au mpaka tuongee?
Nishaelewa. Kwa hiyo sema una bei gani?
Unataka shilingi ngapi?
Wewe sema una bei gani?
Chochote unachokitaka kwa sababu usijali.
Kuanzia 20,000.
Pesa ndogo sana. Twende ndani.
Haya sawa.
Mahmud. Mimi acha kwanza nikaongee naye ndani, si unaelewa tena zile.
Haina noma.
Ile ile.
Haina noma mwanangu, tangulia na kuja. Sasa pesa. Mtoto tabasamu na niua sana. Kwa hiyo, naona sasa.
Haya twende.
Mdogo wangu, unachokifanya au unayoyafanya ni mabaya sana. Nikuulize labda, ile jana shemeji yako kuna pesa aliacha pale mezani, wakati anatoka anataka kwenda sokoni kununua futari, hakuikuta ile pesa. Unaweza kuniambia pesa alichukua nani?
Shemeji. Sasa basi hata na nidhamu basi.
Sharifu, si naongea na wewe?
Oya, kausha. Oya, sema nini bro? Sema wewe una tarabu sana, naongea sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ushaelewa? Unajua humu ndani sometime moja naona ninyi wote naona
Kaka Sharifu.
mnaingia sana kwenye kodi zangu.
Kwani huwezi kuongea bila kuvuta hiyo sigara?
Ushaelewa? Oya wewe. Sikia kama mkubwa. Sometime moja hapa nyumbani tarabu zimekuwa nyingi. Ushaelewa? Yaani tarabu zimekuwa zile tantalila zimekuwa nyingi. Alafu kitu usichokijua bro, hii nyumba sio yako. Humu ndani kila mtu ana utawala wake.
Kaka Sharifu.
Mdogo wangu, tulia.
Sharifu.
Ushanipata hapo? Kwa hiyo katika sometime moja mimi nikiwapiga mambo yangu sitaki kujajiwa yani. Mimi kama na mimi siendani na nyinyi mkavipi mniache yani mimi nikaa mambo yangu.
Hebu zima kwanza sigara yako.
Ushaelewa? Oa wewe. Wewe usikunipangia dogo sawa?
Hebu nisikilize basi kwanza bwana mdogo. Haya unayoyafanya wewe ujana una mwanzo na mwisho Sharifu. Sawa? Na ukiendelea kuwa hivi nitakufukuza hapa nyumbani kwangu. Siwezi kukaa na mtoto ambaye sio na maadili kabisa.
Kaka Sharifu we.
Oya, oya wewe. Hii msikilizeni huyu choko. Unasemaje wewe? Oh, unaona? Yaani wewe unifukuze humu ndani kwetu? Hii, oh unajisikia kweli mwanangu? Ah, oya leo umenifurahisha kinoma mwanangu.
Kaka Sharifu. Kaka Sharifu. Kaa ukijua kul nafsi fil mauti. Kila nafsi itaonja mauti. Hayo unayofanya leo, ipo siku utakuja kujutia kwa Mola wako.
Sikiliza mdogo wetu. Sikiliza mdogo wetu sawa?
Mimi nakwambia
Wewe hujui maisha, ushaelewa? Afu bado chicken chips sana wewe. Kwa hiyo tula. Ona ndani tarabu zimekuwa nyingi. Zimekuwa nyingi. Mimi kwa zangu ndani kacheki mazingira yangu nijikata.
kaka, hautakuwa karobo.
Sio kwamba labda nilikuwa na shindo cha kumjibu. Naweza kusema tu Mwenyezi Mungu amsamehe, ajue atendalo huyu. Kwa kweli tunahitaji kufanya kazi ya ziada sana.
Basi kaka, Shem,
Naam.
Be.
ngoja mimi niwaache, niko ndani.
Sawa mdogo wangu, sisi bado tupo tupo kidogo hapa.
Haya sawa. Ila ujaribu hata kuongea naye shemeji.
Ndugu
Ajaribu.
wangu tuna kazi.
Mungu tu atusaidie.
Tuna kazi.
Haogopi, anavuta hadi sigara.
Sawa mke wangu, endelea na kazi zako.
Hadi nguvu za kula zote zimeisha.
Kaka. Kaka Mohamed. Njoo kwanza mara moja. Kaka, umeona kaka Sharifu alichokifanya pale?
Nini tena?
Mimi nimeanika viatu vyangu pale. Natoka sasa hivi nivianue fendo wa mwisho kutoka sasa hivi viatu havipo pale.
Jamani, huyu mtoto sasa amekasia, amekisiri tabia. Amechukua tena viatu tena?
Wewe unaviona pale viatu?
Kwani vile vya nani?
Sasa mimi navaa viatu vile. Vile si vya shemu. Viatu vyangu zile raba nyeupe nimefua zile mbili, pea mbili. Ziko wapi sasa hivi pale? Afu ndo katoka sasa hivi hapa. Na mimi nikatoka kuja kuangalia nizitoe zimekauka.
Huyu mimi kama nilivyoweza kukwambia. Huyu zidi mimi nitamfukuza hapa. Kwa sababu anatutia aibu. Kesi ziishe hapa nyumbani.
Asa kama mtu kafikia hadi kuiba nyumbani, akiiba nje sana anampiga moto huyu.
Sana sana. Ukosei ndio mchongeni sahihi kabisa.
Ah.
Na vitu anavyofanya vimpendeze hata Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Wewe mtu anakuwa anaishi kama mpagani bwana, hajui dini, mtu gani huyo?
Ndugu wangu. Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja tusubiri tuone tutafanyaje. Sawa?
Kaka. Mimi nataka viatu vyangu.
Sawa, nimekuelewa.
Oa familia, familia.
Mwamba, ni aje mwanangu?
Uhakika. Naona mwanangu au sio? Hapo hapo nyaka unavyoona mwanangu.
Nakuona una mali.
Mzigo huu hapa.
Gongea kwanza.
Uhakika mwanangu.
Mjomba, sijai kukupinga. Virasta, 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 chezesha virasta, chezesha virasta, chezesha virasta.
Oi, oi. Oi. Oi, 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 oi.
Oya we, uhakika sasema
Uhakika mwanangu. Oya. Sasa unajua nini familia? Hiyo mali yoyote hiyo. Mimi nataka Msimbazi tu hapo.
mmoja au sio?
Ya. Sinajua sija kukupinga.
Nakubali. Ah, nakubali.
Sasa kuna boya moja pale maskani eti nimekaa natoka zangu nakuta hii kuta mali ile pale kaeka mali.
Kaeka mali afu njaa kichizi.
Mimi naiachaje sasa kitu kama hii hapa?
Sema nini mjomba?
Ndio familia.
Baadaye pale pale fresh.
Au sio? Asi uhakika yenyewe hapo. Mimi nenda kwa mshikaji hapo kati.
Basi poa, haina noma baba.
Baridi familia.
Hiyo kutokana na darasa hili ambalo leo tumefundishana inaonyesha fika kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda sisi waja wake. Na kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amekuwa ni nuru kwa umma wote huu. Nuru nikiwa na maana kwa sababu hata mitume baadhi ya kabla ya Mtume Muhammad ilitamani kuwepo kwenye umma wetu huu kwa sababu tu ya baraka na neema ambazo umma wetu umejaaliwa. Sawa?
Umma wetu unaweza ukanuia jambo jema lakini hujalifanya, lakini wapata thawabu. Na ndio maana Nabii Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu aweze kumjali awe naye ni miongoni mwa mitume katika umma huu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia la, huu ni umma wa Ahmad, kipenzi changu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata tukiangalia kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapaswa kumfuata na kumuiga mtume wetu, sababu tukimwiga yeye haya yote ambayo tunaona magumu yanakuwa ni mepesi kwetu. Kwa sababu nitakupa sababu. Mwezi wa Ramadhani ni baraka na ni neema kwetu sisi, pia ni tiba. Mwezi wa Ramadhani ni tiba. Mwaka mzima wa kula tu, wala vitu tofauti tofauti, sio? Sasa katika miili yetu kuna vitu ambavyo kwamba vinaingia, vinatengeneza kwenye matumbo yetu. Sasa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunavyofunga, basi Mwenyezi Mungu anaondoa vitu hivyo, kwa mfano mafuta yaliyojaa katika miili yetu. Kwa hiyo usije ukaona kama unateseka, unatakiwa kuwa na ibra, uwe na khushua. Hata kwenye swala wanasema utulivu, kwa lugha ya Kiarabu wanasema atumaanina, atumaanina, utulivu, khushua. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nasema tutaendelea na darasa hili mwezi wote huu wa Ramadhani,
Inshallah baba.
na kesho tutaisoma mitume 25 ya Mwenyezi Mungu. We Hajra, habith la amal. Hivi Hajra, tabia gani ambazo kwamba unazionyesha katika familia yangu? Wewe ni binti ambaye umelelewa katika maadili, umesoma madrasa, sawa, unafahamu kwamba sigara sio haramu, lakini ni makruh, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinakera nafsi.
Lakini sio najisi dingi.
Kama unaona umekuwa na hauwezi kufata masharti, naomba uondoke.
Baba, sasa unamfukuza huyu ataenda wapi? Wakati kabisa ingawa kwamba wewe ndo mtoto wake.
Nyamaza wewe Ismail.
Hivi mwanangu, hivi ukitulia kama mdogo wako hivi alivyotulia, mwezi mtukufu wa Ramadhani kafunga mdogo wako, hivi huwezi kweli mdogo wangu?
Mnazingua bwana, mimi navaaje kama hivi? Mimi ni shangazi, mimi shangazi. Mnazingua bwana.
Dada,
Mwanangu,
Unasema
omba basi hata msamaha.
simkufuru Mungu.
utavaaje kama hivi?
Sasa dingi, mimi nitavaaje hivi kishangazi kabisa? Yaani mimi nivae hivi sana navaa mama, yaani mimi na mama wote tuvae sawa kweli jamani?
Mwanangu, simkufuru Mungu mwanangu.
Subhana wa taala. Dada.
Hajira, mimi nazungumza, unaondoka.
Saidia mwanangu huyu.
Subhana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mume wangu, tumepata mtoto kweli huyu?
Sasa siwezi kukaa na kijana kama huyu mimi katika nyumba yangu. Na wewe unasema ataenda wapi huyu, anatoka wapi?
Hapana baba. Lakini baba huyu ni
Sikiliza,